Hello. Hapo ni Safaricom? Hapana, sitaki customer care, nataka Safaricom. Huyu ni Steve? Oh, Safaricom bado ni customer care? Oh, nilikuwa nasemaje? Kuna huyu mtu ako na deni yangu ya 125 na nikimpigia simu kuna demu hapo anachukua simu yake alafu ananiongelesha rude. Eti ananiongelesha sijui eti "Tafadhali mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa." Sasa najiuliza kwani nilikuwa napigia mteja ama ni Josephat? Nikadhani kwani Josephat siku hizi amekuwa mteja. Oh, huyu ni customer care. Kwani siku hizi kuna mtu anaitwanga customer care? Oh, sawa sawa. Sasa hebu mko na yeye hapo? Oh, akikuja umwambie asiwahi pick call yangu tena, umesikia? Na kama anadai kulipa hiyo deni ya 125 alipe na atume na ya kutoa na atumie line yangu ya Airtel, sawa sawa. Eti mnikamate mimi? Kwani naongelesha vipi? Kwani nyinyi ni redio? Acha basi nipite na wawili watatu. Napita na Jemo kutoka Jet. Napita na Stevo. Napita na Monk Kenyan Comedian akiwa kule Amerika. Napita na MC Gumandele akiwa USA. Napita na MC Tricky akiwa Los Angeles. Ebu nyamaza kwanza ni kwani kuna nini? Tumbafu nyinyi. Pumbafu. Msiniongeleshe tena. Kwani mtanifanya nini? Mongrels. Columbus. Don't look at me like that over the window, Mr. Makrukos. Stupid people. Kwani nyinyi ndio mnanipea chakula nikikula? Stupid. Hii line tena sitaweka credit. Pumbafu. Kwani nyinyi ndio mmenipigia? Si nimecall na line yangu? Pumbafu nyinyi. Acha kuniangalia na macho kama ya bogus. Don't look at me like that. I'm talking to you. Na mkiendelea hivyo nitaend this call. Nitakata simu. Nataka nipite na wawili watatu. Si niko live. We nyamaza, napita na JMO, napita na MC Tricky, napita na Monk Kenyan Comedian, Eric Omondi napita nao. Sawa, nimepita nao. Sasa mtanifanya nini? Maglobus. Stupid people nyinyi. Kwani nyinyi watu wa Safaricom mtanifanya nini? Mnajua niko wapi? Pumbafu. Pumbafu. Nimewatusi by force.